Tuna juhudi mbalimbali huwa tunazifanya Tanzania katika suala zima la mazingira. Lakini hata hivyo utakuja kuona kwamba asasi mbalimbali zinashughulika na mazingira, lakini hatuna ile focus maalum. Ndio maana nimeona ni vyema kama ofisi yangu ina dhamana kuanza shindano maalum. Ni kampeni maalum ya mazingira, lakini ndani yake ina shindano. Na kampeni hii itahusu watu wote. Jambo la kwanza, tutaenda kuishindanisha mikoa yote ndani ya Tanzania, tupate mikoa mitatu bora yenye kutunza mazingira na usafi. Tutaenda kushindanisha majiji yote, tutaenda kushindanisha manispaa zote, halmashauri zote, kata zote, mitaa yote na vijiji vyote. Huko kote tutaenda kupata washindi. Lakini tutaenda kushindanisha taasisi zote za elimu ya juu, maanake vyuo vikuu vyote vinaenda kushindana. Chuo gani kimekuwa bora zaidi katika utunzaji wa mazingira? Tutaenda kushindanisha vyuo vya kati. Chuo gani vya kati ambao vitatu vimekuwa bora? Hivi maana yake ni tuseme vyuo vya certificate na diploma. Lakini tunaenda kushindanisha shule zote za sekondari Tanzania, za private and government. Tutaenda kushindanisha shule zote za msingi Tanzania. Hiyo ni kategoria nyingine. Lakini tunaenda kushindanisha viwanja vya ndege vyote, kipi ambacho kimetunza mazingira. Tutaenda kushindanisha stendi za mabasi zote. Tutaenda kushindanisha madampo yote. Tutaenda kushindanisha masoko yote. Hii ni holistic approach. Lakini tunaenda kushindanisha makampuni mbalimbali, kwamba ni makampuni gani ambayo yamekuwa yakitunza mazingira ndani ya nchi yetu, wataenda kushindana katika eneo hilo. Lakini tunaenda kushindanisha migodi ya madini. Tunafahamu katika migodi ya madini kuna changamoto kubwa sana ya mazingira. Kwa hiyo tunaenda kushindanisha ni mgodi gani ambao ni bora zaidi katika utunzaji mazingira. Tukitoka hapo tunaenda kushindanisha hifadhi zote za taifa. Tunataka tupate hifadhi bora ambayo tutaitangaza kidunia kwamba hifadhi hii imepewa cheti cha NEMC Tanzania. Hata mtalii akija kwenda katika hifadhi nyingine atamani kwenda katika hifadhi ambayo ilishinda. Kwa hiyo hifadhi zote tunaenda kushindanisha. Shindano hili litakuwa na uwigo mpana sana. Haya ni maeneo tu, hakika tuna maeneo takribani yako kadhaa ambayo tutapata washindi takribani 152, na wale washindi tunatarajia kwamba tuwapeleke katika moja ya hifadhi yetu ya taifa kwa ajili ya kutalii kwenda kutengeneza utalii wa ndani. Kampeni hii itaenda sambamba na upandaji wa miti wa matunda katika taasisi zetu. Maana yake ni tunaenda kuongeza juhudi katika swala zima la lishe, kuwapa watu elimu swala zima la matumizi ya matunda katika afya za wanadamu. Lakini katika mashindano hii katika taasisi zetu hasa shule za msingi, sekondari na vyuo, huku tunatarajia tutaenda kuwapa promotion, yani kama incentive maalum. Tutachokifanya ni kwamba wengi tunaenda kuangalia kwamba jinsi gani tutapata kama gari za shule waweze kupata kama zawadi kwa wale washindi. Kwa hiyo sasa kampeni hii ni waombe sana wanafunzi wote hasa wa shule za sekondari waende wakashindana, sababu tunataka shule 10 bora ambazo zitashinda magari ya shule kwa ajili ya zoezi la usafi. Kwa hiyo tutaenda kufanya mambo makubwa sana katika kampeni hii. Kikubwa zaidi nimesema leo katika siku ya mazingira nimefarijika sana, mwitikio umekuwa mkubwa na hasa wadau. Na vivyo niwashukuru sana Global Education Link, ninyi kwa kazi kubwa mmefanya hasa upande wa matangazo. Mmeweza kuwahabarisha Watanzania kwa muda mfupi, kutoa habari kwa Watanzania jinsi gani kuna kongamano hili. Naomba nitoe shukrani zangu sana kwa Global Education Link na hasa na kufanya kazi kubwa sana documentary tukio hili letu leo. Tunaona kwamba ninyi ni Watanzania wazalendo wakubwa sana katika nchi yetu hii. Tuna kila sababu kujivunia kuwa na Watanzania kama ninyi ambao leo hii siku ya Muungano mmeamua kujitolea kwa kazi hii maalum.